Tom Daktari, vipi ndugu yangu?
Vipi? Nipo sawa,
Mzima kabisa.
siwezi complain.
Unasema ukivaa suti
Unapiga picha, una post,
una smile.
basi.
Wacha kuongea mingi.
Ndio hiyo.
Brother, huko hewani Radio 47 unasikizwa na Wakenya zaidi ya milioni 45, na wamesema jamani, tutafutie huyu msee alituambia ukiwa na 200 kula hiyo pesa,
Aha, kweli. Aha.
Hainunui nini?
hiyo hainunui shamba.
Ukawaambia huyu nikipiga atachukua, hana kitu ya kufanya, si ndio? Eh,
Tom Daktari, nakuaje bro?
inakuwaje Bili?
Mimi niko fiti mwanangu. Yaani kaka, yani raundi umeua. Yaani oya imekubali.
Brother, imekubali. Tom.
Na sasa nyinyi, lakini kabisa ni ukweli, si mmetafuta mtu ambaye mko sure huyu huyu mkipiga tu hata haitalia.
Eh. Atashika. Ana kitu ya kufanya.
Bana we Tom, tunapigiaga mpaka Ida Odinga anashika bwana.
Ehe, eh,
Wewe unajua lazima tu appreciate kazi unafanya.
Bwana, you're doing an amazing job bro.
asante sana bro.
Wewe nimeona ukiteseka sana pale South B, na nikisema niongee ndugu yangu nitaua brand.
Unasema mahali umeniona usiku hautataja.
Siwezi.
E bwana, kuna siku Tom amesema kitu bro, nikasema bwana, mimi ni mbarikiwa kwamba amefika shuleni na mamake ashambwaga pale, alafu anauliza madha, unaenda uniachii kitu?
Ndio. Ehe. Ndio. Naam. Ndio.
Madha anamwambia bwana, mimi mwenyewe natembea kwenda nyumbani.
Haki ya Mungu.
E bwana, Tom Daktari, I hope unamwangalia mama vizuri bro,
Ehe, kabisa lazima.
kwa mpigo.
Uko upande gani wa taifa hili tukufu la Kenya?
Mimi nipo Machakos wakati huu,
Uko Machakos.
Masakuni kuseu.
niko huko sawa Masako.
Hapo Masaku kila kitu ni yellow yellow.
Maembe unajua msimu ni wetu,
Kabisa.
Kwa hivyo kila kitu kimeiva Machakos, kuanzia mlolongo mpaka
Kila kitu kimeiva Machakos.
kila kitu kimeiva.
mwisho.
Yes.
Saa hii huwezi sikia ati mwanafunzi Mkamba anasema hana fees, ulete gunia tatu.
Eh. Tom, tumekupigia simu, kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau ndani ya Maskani 47 Radio 47.
Ehe, aha, yes,
Huwa tunapigia mtu simu atuambie incident moja tu peke yake katika maisha yake ambaye hawezi kuisahau.
aha, aha,
Ukituambia hiyo,
Tunakuacha uendelee kufanya nothing.
Yes,
kitu gani ndugu yangu huwezi sahau katika maisha yako?
moja tu. Okay, ni mingi lakini moja ina stand out.
Ndio.
Nilianza biashara ya kuuza mayai
Ehe.
mwaka ni 20 karibu pale 2016 ama 2017 hapo,
Ndio.
Naam.
na nikawa natembea na ile bucket ile mnaijua, kwa sababu singe afford kale katroli. Bado ukiona yule ako na troli, huyo ni tajiri bado
Kwa mpigo.
Dynasty.
ni dynasty. Unaanzaje biashara na troli
Trolley. Ehe.
Inapowe na nini itwaje ndoo.
ndoo nzima?
Ehe.
Ehe.
Nikanunua crate mbili ambazo nilisaidiwa kuchanga hiyo pesa na brother yangu anaitwa Barnabas.
Wow.
Naam.
Kesho yake nikachemsha hiyo mayai ya crate mbili,
Ehe.
Ndio.
na mayai ya crate mbili sijui ilikuwa 12 12, kwa hiyo itakuwa ni no, ilikuwa karibu 48 mayai 48 hapo.
Ndio.
Yes, maana ni 24 tray moja.
Yes, nataka nikuambie kwamba niliuza mayai sita.
Hiyo siku.
Kwa hiyo yote ambayo ilichemshwa ikiwa 48 niliuza mayai sita,
Ehe. Ukabaki na mayai 42.
ilikulwa.
Iligulwa na nani? Ilikuwa ukitembea unagonga mbili. Ukitembea unagonga mbili.
Nakwambia ilikulwa hiyo.
Alafu
Tom, unasema ulibaki na mayai 42 plus yako mawili ukawa na 48.
bro, kuanzia siku biashara ikakufa.
Ah, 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 ah. Wacha tu, wacha.
Eh? Sasa pesa yenyewe
Nikisikia mtu yeyote Anaingia kwa biashara anamwambia wachana na mayai hata kabla ufikirie.
Haiuziki.
Tom,
Hiyo siwezi kusahau hiyo.
Kwa mpigo.
ulikula mayai peke yako ama ulikula na wenzako?
Ah, niliita familia.
Eh.
Mkafanya bash.
Eh, nawaambia kwa sababu ndio usisikie, unajua we ukijipigia sana ukikula ukijipigia ukule itakuwa utashiba haraka.
Eh.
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 Kwa hivyo naambia bradhangu nigongee mbili.
Eh, bwana Tom Daktari, asante sana bro kuongea nasi.
Asante sana.
Shukran my brother.